Afisa habari na mawasiliano wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Zanzibar ZFF. Ndugu waandishi wa habari, watazamaji ambao sasa hivi mnafuatilia mkutano huu wa kuelekea fainali ya kombe la FA 2022 2023, niwakaribishe tena na mie kwa niaba ya kamati yangu ya mashindano na kwa niaba ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Zanzibar ZFF katika mkutano huu. Kama tulivyosema, mkutano huu ni maalum, lakini ndani yetu mbali na kuwepo sisi waandishi wa habari, tunaye mkurugenzi wa Zanzibar Cable Television, lakini pia yupo na katibu, lakini pia ni mdau mkubwa sana wa michezo hapa visiwani Zanzibar. Kwa hiyo tuko nao katika mkutano huu, na kama tunavyojua kwamba Zanzibar Cable Television ndio ambao wana haki ya kurusha matangazo katika kombe hili la FA ikiwa ni washirika wetu katika eneo hilo. Fainali yetu ya FA Cup ya Zanzibar itashirikisha timu ya JKU ama klabu ya JKU ambayo inatoka hapa kisiwani Unguja pamoja na timu ya Chipukizi United ambayo inatoka pale kisiwani Pemba. Kama tunavyojua utaratibu wa FA Cup, tunakuwa tunacheza katika visiwa viwili, baadaye tunapata mshindi mmoja ambaye anayewakilisha Zanzibar katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mashindano yetu tulianza Januari 15 mara baada ya kumalizika kwa michuano ya kombe la Mapinduzi, na tunatarajia kwenda kufikia tamati siku ya Jumapili, kwa maana ya kesho kutwa tarehe 18 mwezi huu wa 6 2023 majira saa 10 katika uwanja wa Mau A. Kuelekea katika mchezo huo tunashukuru kwa upande wa ZFF, kamati tendaji ya ZFF ambayo imekasimu usimamizi wa kombe hili la FA kwa kamati ya mashindano, maandalizi yanakwenda vizuri. Timu ya Chipukizi ambayo ipo kisiwani Pemba inatarajiwa kuwasili kesho, itaondoka kesho kwa meli ya Ikram kutokea Wete kisiwani Pemba. Kikao cha matayarisho ya mechi kitafanyika siku ya Jumapili, siku ya mchezo wenyewe saa 3 asubuhi pale katika viwanja vya Mau. Lakini pia taratibu nyingine zote za kuelekea katika mchezo huo ikiwemo masuala ya ulinzi na usalama tayari yameshakamilika, lakini hata huduma kwa upande wa timu ya Chipukizi ambayo inatakiwa kufika hapa tayari walishatumiwa tiketi zao, na ndio maana kesho kutokana na usafiri ama ratiba za usafiri wamelazimika kuondoka kesho kule kisiwani Pemba. Mchezo huu wa fainali kama nilivyosema utachezwa siku ya Jumapili panapo majaliwa, na kama tunavyojua mshindi wa FA Cup anakuwa anapatiwa kombe, lakini pia kuna shilingi milioni 30 za mshindi wa kwanza sambamba na shilingi milioni 5 ambazo zinakuwa ni za mshindi wa pili. Mechi itaanza saa 10 kamili na uwanja wa Mau, kwa maana mashabiki wataanza kuingia majira saa 8:30 panapo majaliwa. Kwa niaba ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Zanzibar, niwaombe mashabiki wote ambao tulianza nao safari ya FA Cup Januari 15, twende tukaikamilishe FA Cup Juni 18, kwa maana siku ya Jumapili. Lakini pia ambao tuliuanza msimu kwa pamoja wa 2022 2023, mchezo huu wa FA Cup wa fainali, maana yake ni kusema ndo mchezo wa mwisho kabisa wa kwenda kutamatisha msimu wa 2022 2023 katika ligi zetu ambazo zinasimamiwa na ZFF Taifa. Kwa hiyo niombe mashabiki, kama ilivyokuwa hapo awali, tulishirikiana vizuri, twende tukaimalize FA Cup, twende tukaumalize msimu. Kwa mara nyingine tena, nikiwa mwenyekiti wa kamati ya mashindano, napenda nitoe taarifa kwamba mbali ya kwamba mchezo huu ni wa fainali na utakuwa una hadhi ya kifainali, bingwa ambaye atatuwakilisha Zanzibar tunakwenda kumshuhudia siku ya Jumapili, lakini bado kamati ya mashindano imeendelea Kuthamini na kukubaliana na matakwa ambayo mashabiki wengi wa mpira wa miguu walituomba hapo kabla katika suala la viingilio. Kwa hiyo licha ya kwamba ni fainali na ni siku ya furaha na ni siku ya kwenda kufunga msimu wetu, kiingilio kitabakia ni shilingi 1000 tu, kama ambavyo kwamba hapo awali mashabiki wa soka walituomba kiingilio kio hivyo. Kwa hiyo basi tumekibakisha hivyo hivyo. Kwa hiyo ni jukumu lao mashabiki popote ulipo, tuje tushirikiane kwa ajili ya kufunga msimu wetu huu.
Ambazo kwamba zitakuwepo pale uwanjani ili kwa ajili ya kuja kuonesha kwamba kweli tunaumaliza msimu wa 2022 2023.
Lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuru sana mashabiki ambao tulianza safari pamoja, lakini pia watendaji wa ZFF ikiwepo kamati tendaji ambayo ilituamini katika kamati yangu ya mashindano kuweza kusimamia mashindano haya. Nashukuru sana kwa ushirikiano ambao kwamba wametupatia. Haikuwa kazi rahisi. Vilabu tulivyoshiriki ligi mwaka huu ilikuwa ni 80, kwa maana vilabu 50 Unguja na vilabu 30 kisiwani Pemba. Lakini mwisho wa siku Jumapili tunakwenda kushuhudia timu mbili tu ama vilabu viwili. Nashukuru sana, tulikuwa tunapeana ushirikiano mzuri. Niwashukuru bodi ya ligi ambao wao wanamiliki vilabu, kamati ya mashindano inamiliki mashindano. Pasipokuwa na vilabu hakuna mashindano, pasipokuwa na mashindano hakuna vilabu. Niwashukuru sana bodi ya ligi kwa kusimamia vilabu vyao kuweza kushiriki mashindano haya, na mwisho wa siku tunakwenda kufikia tamati. Nishukuru kamati ya waamuzi, mbali ya changamoto zote ambazo kwamba viwanjani zilikuwa zinajitokeza, lakini hawakuvunjika moyo. Tumekuwa nao na Jumapili tunakwenda kuikamilisha safari yetu pamoja. Niwashukuru vilabu vyote ambavyo kwamba vilishiriki mashindano ya mwaka huu na vile ambavyo kwamba havikushiriki lakini vilikuwa vinafika uwanjani kuja kushuhudia wenzao wanaposhiriki. Nitoe pongezi sana kwa timu zote za mikoa ambazo zilishiriki, lakini na timu zote za daraja la kwanza na timu zote za Premier, lakini pia kwa zile timu ambazo kwamba zilionyesha upinzani mkubwa kwa mwaka huu. Naamini nyote waandishi ni mashahidi. Bingwa mtetezi alikuwa ni Kipanga, lakini kwenye mechi ya kwanza tu akaaga mashindano haya. Huo ndio ushindani ambao kwamba ulikuwa upo, na tumeshuhudia pia baadhi ya timu kutoka madaraja ya chini zikiingia mpaka katika hatua ya fainali, ikiwemo timu ya New King. Niipongeze timu ya Tekeleza kutoka kisiwani Pemba. Kiukweli timu hii imekuwa ya mfano. Ni mwaka wa tatu wanacheza fainali kisiwani Pemba. Walicheza na KVZ ambapo pia wenzetu wa Zanzibar Cable Television ndio mechi ya kwanza kwenda kuonyesha katika uwanja wa Gombani kule kisiwani Pemba. Wakacheza na Chipukizi na mwaka huu wamecheza tena na Chipukizi. Tunawapongeza sana Tekeleza, tunawaambia waendelee kujipambana, iko siku na wao watakuwa kama wenzao ambapo kwamba wamefikia. Lakini pia ni shukuru waandishi wa habari. Kiukweli tunasema kuna lugha tunatumia sasa hivi, mmeupiga mwingi sana katika kamati ya mashindano, lakini katika kuitangaza FA Cup. Mimi kwa niaba ya kamati tendaji na ZFF, mimi nasema asante sana sana kabisa. Tulishirikiana tokea nilivyosema Januari 15, lakini mpaka kesho kutwa bado tuko na nyinyi. Kiukweli mmewatendea haki ZFF, lakini mmewatendea haki Wazanzibari, lakini pia mmevitendea haki vilabu, kwa sababu FA ama mashindano ama hii michezo hatuinufaishi ZCTV peke yake wala hatuwatangazi ZFF peke yake, lakini tumewatendea haki vilabu, na kwa kweli mlikuwa mnajitoa kuvifuata vilabu kutaka mahojiano na walikuwa nakupeni ushirikiano. Tunawashukuru sana, lakini pia kwa kipekee tuwashukuru Zanzibar Cable Television. Kombe la FA ni mara ya kwanza kupata udhamini wa haki ya matangazo. Ni mara ya kwanza takribani miaka mitatu vilabu kuanza kupata angalau gate collection. Hakunaga nikitaja hivyo watafurahi sana. Ni mara ya kwanza miaka mitatu iliyopita vilabu vilikuwa havipati gate collection kwa sababu kombe hili halina udhamini wa moja kwa moja, linajiendesha wenyewe. Na ndio maana hata katika fedha za ruzuku za serikali ambazo zilichangishwa, sisi kule tunapewa milioni 30 tu za mshindi, lakini huduma zote zilizobakia lijiendeshe kombe lenyewe. Kwa hiyo kuingia kwa Zanzibar Cable, mkurugenzi, kwa niaba ya ZFF tunakupongeza sana na tunakushukuru.
Kwa kile ambacho kwamba umekuja kutusaidia na sisi kuweza angalau kupata zile huduma za uendeshaji na vilabu vyetu vikaanza kunufaika na mapato ya mlangoni. Naamini kama tulivyokubaliana katika mikataba yetu tutakwenda kufanya maboresho zaidi ili mwakani vilabu vizidi kupata zaidi. Na si gate collection tu, hata vilabu kuanzia hatua ya robo fainali vilianza kupata mgao kutoka kwa Zanzibar Cable Television na mpaka kufikia fainali ya kesho kutwa vitaendelea kupata, lakini hata milioni 5 ambayo ni ya mshindi wa pili inatoka kwa Zanzibar Cable Television katika fedha zake ambazo kwamba tulikuja tukakubaliana. Kwa hiyo tunashukuru sana, na vijana anasema siku hizi tunakupeni maua yenu, mmejipanga, mmejishukuru sana. Mwisho kabisa, kama nilivyosema, kwa niaba ya shirikisho, waandishi wa habari, watazamaji ambao mnatazama, wadau wa mpira wa miguu, twendeni Jumapili Juni 18, 2023 tukakamilishe msimu wa 2022 2023 kwa kuangalia fainali ya FA Cup kati ya JKU na Chipukizi. Tuone mwakilishi wetu ambaye ataungana na klabu ya KMKM kwenda na sisi katika mashindano ya Confederation ama kombe la shirikisho barani Afrika pamoja na klabu bingwa barani Afrika. Asanteni sana.